Habari yako?
Habari salama.
Uko vizuri kabisa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
E bana, tunaona umezingatia kabisa zile kodi ambazo zilizungumzwa na kiongozi wa Yanga kwamba tupige msuri sendo na kama kawaida mwanzo mwisho. E bana, tuzungumzie mchezo kwanza. Matokeo umeyapokeaje?
Matokeo nimeyapokea vizuri kwa sababu ni nyumbani, mpira wa matokeo matatu, kushinda, kufungwa na draw. Lakini leo nimepambana na kama unavyoona ndugu mtangazaji, nimecheza mpira mzuri, mpira juu ya kiwango. Imefikia wakati mpaka Mwarabu mwenyewe anacheza rafu. Umeona? Kiukweli Afrika imekuwa, Afrika inawakilishwa na Yanga Africans, ni timu kubwa, ni timu kongwe. Nimecheza mpira mkubwa sana sana sana. Umeelewa? Kiasi ambacho siwezi kuzungumzia yote kwa sababu ni matokeo, nimepata suluhu, lakini bado pia na advantage kubwa na game nyingine. Umeona? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafika mbali. Kwa timu ambayo mmeiona sasa hivi, Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu ambayo haielezeki kuanzia nyuma mpaka mbele. Kufungwa kushinda ni sehemu ya mchezo, lakini kiukweli nikizungumzia Yanga nazungumzia timu kubwa. Yanga ni timu ambayo inawakilisha Afrika. Nikisema Afrika inawakilisha na jina lenyewe kwa Dar es Salaam Young Africans. Timu ni kubwa, ni timu ni kongwe, nimepiga mpira mwingi. Matokeo ni draw, lakini Mwarabu mwenyewe amekubali kwamba mimi ni Yanga, mimi ni kaka, mimi ni mkubwa. Umeelewa? Kwa hiyo
E bana, kwanza tukizungumzia dakika ya 85 ambapo mlifungwa goli wakati watu walikuwa shahesabu hii ni sare na kwenda kutokea. Dakika ya 85 watu wakakosa ile hamu ya kuendelea kutazama mchezo. Tulitazama watu wanashuka kwa kasi. Ndani ya dakika ya 3 goli likapigwa, goli likafungwa, watu wakaanza kurudi fulu shangwe. Wewe kwako ilikuwaje?
mimi kama nilivyosema, mimi mwanasoka, katika mpira kuna matokeo matatu. Unaelewa? Mimi kama mwanasoka nilikaa na uvumilivu, nikasema kwamba mimi timu yangu naiamini, na kama timu yangu naiamini ina uwezo mkubwa, lazima nifanye juu chini, nisawazishe goli na nipate goli. Kama uliona nimesawazisha, nika na tension kubwa. Kwa bahati mbaya nimekosa nafasi nyingine ambazo sikuzikia vizuri, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu game zimebaki nyingine. Kama game zimebaki nyingine, palipokosea nitapaendeleza, patakuwa sahihi. Lakini ukizungumzia Yanga, Yanga ni timu kubwa. Umeelewa? Yanga ni timu yenye maarifa mengi na kocha mzuri na wachezaji wana experience ya kutosha. Kiukweli mwenyewe umeona wapo wamekubali. Kifika wakati mpaka wanacheza rafu, umeelewa? Kwa hiyo ukizungumzia Yanga sina la kubisha wala sina la kuibeza Yanga. Yanga ni timu kubwa, this is a game.
E bana, sabu iliyofanyika dakika za mwishoni kabisa, Mauya na Kennedy Musonda. Naona Mauya kila mtu alizungumza kwa sintofahamu kwamba pengine hadeserve kwenye hii michuano ya Champions League
Unajua Yanga haina mchezaji mmoja ambao kutegemea. Kila mchezaji ana uwezo na kila mchezaji kaaminiwa, ndio maana yuko pale kasajiliwa kwa ajili ya kuisaidia Yanga na kwa ajili ya kuifanya Yanga ifike mbali. Tukiweza kusema wewe ndio sema kwamba nani Mauya sio mzuri, mimi nakataa. Mauya yuko pale, mwalimu kamwona mzuri ndio maana kamuingiza. Kwa hiyo mchezaji akikosea siku moja sio kila siku atakosea. Kuna ambao tunawategemea siku nyingine anakosea. Kwa hiyo anazungumza maneno hayo sio mwanasoka. Hii ni game, this is a game. Mpira tumecheza, mpira umechezeka.
Na pengine kukaa benchi Mudathir Yahya, wewe kwako ilikuwaje kwenye akili yako katika kupress?
Ndio maana nikasema mpira una wachezaji wengi. Leo atacheza Mauya, kesho atacheza Mnasili, lakini wachezaji wote wamesajiliwa kwa ajili ya kutumikia Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna Yanga hamna mchezaji mbovu, isipokuwa tunacheza kwa kupishana. Umeelewa? Ila ni timu kubwa, ndio maana inaitwa Dar es Salaam Young Africa, timu ya Afrika.
Na katika hamasa tuliongea sana katika kuhakikisha kwamba tunampiga Al Ahly, ni mtoto mdogo sana, goli 3 mpaka 5 na bango tunaliweka Mbagala rangi 3. Matokeo yametoka, mmepata pointi 1 ambapo Simba naye alipata pointi 1 vivyo hivyo. Nini kitu ambacho nakiona hapa kwenye michuano ya Champions League?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, labda ila kitu kimoja, niko hapa kwa ajili ya Yanga. Simba yeye ni mtani wangu, na kama ni mtani wangu ameenda kule amefungwa, mimi ni yangu pia afungwe. Umeelewa? Lakini yeye kapata kapata point moja. Adui yako momenja. Sawa. Niko hapa kwa ajili ya kuishabikia timu yangu. Hao wote wapo kwa ajili ya Yanga. Siwezi kuwa mnafiki. Mimi adui yangu lazima niombee baya. Ile ni Yanga tabaki kwa Yanga. Asante sana.
Bana, shukrani. Majina yako?
Kwa jina naitwa Dadi Yanga Yanga, niko kwenye tawi la Kidadi, tawi ya asilia. Ukizungumzia Yanga, Yanga hao wote wa Afrika wamekuja kushabikia Yanga. Hatuko kwa ajili ya Simba, tuko kwa ajili ya Yanga Dar es Salaam, timu ya Afrika. Timu ya
Afrika.